Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku nyingine, jioni nyingine ambayo Mungu ametujalia tuweze kujifunza neno lake. Naamini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe popote ulipo unapofuatilia vipindi vyetu vya kanisa la saa 11. Muda unazidi kuyoyoma. Karibu tunatazamia kwamba historia ya ulimwengu hii historia inaenda kufungwa. Swali la msingi ni kwamba je, inapofungwa wewe utakuwa upande gani? Hebu na tukafanya maamuzi yetu kabla ya mlango wa rehema haujafungwa. Na kualika jioni ya leo katika somo letu ambalo kichwa chake kinaenda kwamba somo la kuzaliwa katika sura nyingine, somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni la manufaa kwa kila mwanadamu. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni la manufaa kwa kila mwanadamu. Ndicho kichwa cha somo letu, kwamba somo hili ni la manufaa kwa kila mwanadamu, ikimaanisha kwamba mimi na wewe ambaye unafuatilia vipindi vya kanisa la saa 11 masomo haya ni mwanadamu kama vile mimi nilivyo mwanadamu. Na hasa hapa tunaenda kuangazia na kuendelea kuangalia zaidi ili swala la kuzaliwa katika sura nyingine, kwa lugha ya Kimombo incarnation. Je, unalielewaje? Biblia inasemaje kuhusu swala hili la kuzaliwa katika sura nyingine? Katika kitabu kile cha Isaya 8:20, waende kwa sheria na shuhuda. Nayo shuhuda tunakuja kuona kwamba ni nini? Ni roho ya unabii. Kwa hivyo tunaenda kuangalia hapa kwamba ili somo la kuzaliwa katika sura nyingine, na nani ambaye anazaliwa katika sura nyingine hasa? Mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Fungu la maandiko tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana Injili 1:1, kisha tutasoma mstari ule ni wa 14. Yohana Injili 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu neno ambaye alikuwa Mungu. Mstari wa 14, maandiko yanaelezaje au yanasemaje? 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Katika ulimwengu wa kiroho siku hizi za mwisho hasa, kuna michanganyiko mingi, kuna kutoelewa kwingi miongoni mwa watu wa Mungu kuhusu swala hili la kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kwa lugha rahisi inayoeleweka, incarnation. Wengi wamechukulia swala hili ama somo hili la incarnation kwamba incarnation moja kwa moja inamaanisha kwamba kama vile Yesu alivyozaliwa kule Bethlehem, hapo ndipo swala lake la kuzaliwa katika sura nyingine, yani limeanzia hapo. Ndivyo wengi wameishia hapo tu, lakini unakuja kugundua kwamba unapozungumzia swala la incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine, haijaanzia kwamba ni hapa duniani alivyozaliwa tu hivyo. Incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, mwana wa Mungu amepitia hatua nyingi, au kama tungesema hatua mbalimbali, ili kwamba anapokuja kutokea ama kuzaliwa kama mwanadamu hapa duniani kule Bethlehem hasa, ndiposa ufunuo kupitia kwa Roho wa Mungu tunakuja kuona kwamba hasa ndiyo ilikuwa utimilizo, kama tukisema kwamba utimilizo au kufikia kiwango ambacho kilikuwa kimepangwa kama kafara. Na hayo anayozungumza hayo unaweza ukayapata kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 12, ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza. Yaani nikikurudisha nyuma unakuja kugundua kwamba swala la kuzaliwa katika sura nyingine halijaanzia hapa duniani. Incarnation inamaanishaje sasa hapo? Katika Biblia unakuja kugundua kwamba mwana wa Mungu, Christ, the Son of God, amepitia hatua mbalimbali. Hasa katika hatua fulani anaonekana akiwa na sura ya malaika, na ndiyo manake anarejelewa kama malaika au Mikaeli. Malaika mkuu Michael, Mikaeli. Na hili ilikuwa ni kusudi la kuwapatanisha malaika kwanza kabla sisi wanadamu hatujafikiwa. Hebu sikiliza hapo, Mungu alivyo na upendo. Haikuwa mpango wa Mungu ya kwamba Lucifer na wale malaika ambao alianguka nao waweze kupotea.
bali kwamba wafikirie nini? Toba, waundue makosa yao na dhambi zao, watubu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kabla sisi tukuja kufikiwa, kwa sababu sisi tunakuja baadaye. Kumbuka lengo letu kama wanadamu kuja kuumbwa, tunakuja kuumbwa katika sayari hii. Tumeumbwa sisi kama wanadamu ili kwamba tuende kujaza zile nafasi za malaika waliofanya nini? Walioanguka. Hayo unaweza ukayapata kwenye kitabu kinaitwa Truth About Angels, TA. We were created to repopulate heaven, yaani kujaza nafasi zilizoachwa wazi na wale malaika walioanguka. Hilo ni jambo ambalo ulitafakari sana, na ndiyo maana shetani ako na wivu, hataki tuweze kufanya nini? Kuingia na kuchukua zile nafasi ambazo waliziacha kule mbinguni. Ingekuwa ni furaha yake kwamba wanadamu ambao wamependelewa sana kiasi kwamba mwana wa Mungu akaacha utukufu wote mbinguni na akashuka hapa duniani, ingekuwa ni furaha ya shetani kwamba tuishi maisha ya ovyo, tusijali wokovu mkubwa wa namna hiyo, ili kwamba mwisho wa siku tuangamizwe wote. Yaani bidii yote ya mbingu isiwe na matunda. Ndilo lengo na kusudi la shetani. Ndo manake ya kwamba tuko katikati ya pambano kuu, the great controversy between Christ and his angels and Satan and his angels. Tuko hapo katikati, na mimi na wewe ndio tunaamua ni upande upi unashinda. Unanielewa hapo? Mimi na wewe ndio, yaani maamuzi yako mikononi mwetu. Mimi ndiye nachagua ikiwa nitaruhusu mbingu zishinde kwa niaba yangu au shetani ashinde kwa niaba ya nani? Kwa niaba yangu. Ukimruhusu maisha yako, tuko na uwezo wa kufanya nini? Maamuzi tunayoyafanya ni yapi? Mungu hatulazimishi kwamba fanya hiki, bali ni kutokana na maamuzi yetu tunayoyafanya, kujitoa hasa 100% kwake, ili kwamba akatekeleze mambo makubwa ndani yetu, na hasa atupatie nini? Ushindi. Sasa hili swala la kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, rafiki yangu, halijaweza yani mtazamo huo unaposikia kwamba incarnation iko na maana zaidi kwamba inamaanisha nini hasa linapomrejelea Kristo. Wewe unapomrejelea Kristo katika hali ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation is a process, ni hatua baada ya hatua. Kule Bethlehem anapokuja kutokea hasa mwanadamu sasa katika hali hiyo, ndiyo manake ya kwamba yale maandiko hasa kile kitabu cha Wafilipi 2:5-8 ya kwamba aliyekuwa yuna namna ya Mungu hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya nini? Aliona ni vema au sio vema yeye abaki katika ile hali ya kuwa yuna namna ya Mungu, wanadamu wakipotea, bali he counted it as nothing, alihesabu kwamba sio kitu cha kushikamana nacho. Katika kitabu kinaitwa Upward Look, Upward Look ambacho kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen White. Upward Look, ukurasa wa 260, Upward Look page 260 paragraph 4, anazungumzia kuhusu hili swala la incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine. Anasema ya kwamba the most gifted men on the earth Could all find abundant employment from now until the judgment for all their God-given powers in exalting the character of Christ. Yaani kwamba wanadamu waliobarikiwa au walio na vipawa sana katika ulimwengu huu, katika kazi zao wakitumia nguvu walizopewa na nani? Na Mungu kwa ajili ya kumuinua Kristo. Hawawezi, nasema kwamba but they could still fail to present him as he is. Pamoja na nguvu na uwezo waliopewa na Mungu, hawawezi wakamweleza jinsi alivyo hasa. Hebu sikiliza hapo. Yaani wanaweza kujaribu kuelezea. Hawa ni wasomi, the most gifted ama learned, wale wanaojulikana wasomi kabisa katika ulimwengu huu. Wanaweza wakaeleza, wakatoa maelezo hasa kuhusu huyu tabia ya Kristo, lakini anasema ya kwamba hawawezi wakamweleza hasa jinsi alivyo. Hebu sikiliza, ni kwa nini au ni kwa namna gani? Anasema kwamba the mysteries of redemption embracing Christ's divine human character. Yaani kwamba the mystery, mystery ni kitu ambacho hakijulikani, kwamba swala la ukombozi ni swala ambalo linakuwa classified kama mystery, the mystery of redemption, swala la ukombozi lisilo nini, yaani siri, siri ya ukombozi. Aha. Embracing Christ's human, divine human character, kutambua tabia ya uungu na ubinadamu wa Kristo. Hata leo hii ni wengi wasiotambua hili, uungu na ubinadamu wa Kristo. Anasema his incarnation, yaani kumbe hata kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, haijalishi nguvu wanazozitumia walizobarikiwa na Mungu, uwezo walionao, hekima walionayo, lakini kwamba inawezekana hawana utambuzi kuhusu masuala haya, hata hii nini, kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation. Je, rafiki yangu, wewe uko pande gani? Unalielewa hili swala la kuzaliwa katika sura nyingine? Somo la kuzaliwa katika sura nyingine la nani? La Kristo. Nasema kwamba his atonement for sin. Lakini hata hivyo, hebu sikiliza vizuri. Ni wangapi leo hii wanaelewa swala la upatanisho wa Kristo kwa ajili ya nini? Dhambi, atonement for sin. Na usije ukasahau, katika masomo yetu ambayo yamepita, tumekuwa tukifundisha na tukionyesha kwamba kupitia kwa mafundisho mbalimbali leo hii wengi hawana utambuzi kwamba mafundisho hayo yamefanya hema takatifu ikatoweka, yamefanya upatanisho ukatoweka. Na hii inatokana na maelezo au na kanuni, desturi na mafundisho ambayo siyo ya kibibilia na roho ya unabii. Then now they render the atonement and the sanctuary gone. Hiyo ukisoma zaidi kwenye kitabu cha Upward Look ukurasa wa 152 aya yake ni ya 5.
Hasa suala la Utatu Mtakatifu, Trinity doctrine, it renders the sanctuary gone, the atonement gone. Sanctuary gone, the atonement gone. Na rafiki yangu unayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, ili uweze kupambanua kati ya mema na mabaya, between right and wrong, inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ujijaribu sana uone ikiwa uko katika imani au unatetea mapokeo ya wanadamu. Namalizia hapa kwamba the mysteries of redemption, siri za ukombozi, divine human character, embracing Christ is divine human character, kutambua tabia ya Kristo ya kimungu na ya kibinadamu, his incarnation, kuzaliwa kwake katika sura nyingine, his atonement for sin, yani upatanisho wake kwa ajili ya dhambi. Sema kwamba could employ the pens and the highest mental powers of the wisest men from now until Christ shall be revealed in the clouds of heaven in power and great glory. Yaani kwamba masuala hayo yatahitaji nguvu za juu kabisa kwa wale ambao walio na hekima ya juu. Ili kwamba kuweza kufanya nini? Kuwaelewa haya. Na hata hivyo mpaka kwamba Yesu atakapofunuliwa akishuka juu ya mawinguni, nasema kwamba but though these men should seek with all their power to give a representation of Christ and his work, the representation would fall far short of the reality. Sasa kuna kwamba hii ndio maana inaitwa kwamba unfathomable mystery. Yaani ni jambo ambalo hatuwezi tukalimaliza kabisa hapa duniani mpaka Kristo atakapofunuliwa, na hasa tutakapoendelea kulielewa na hata zaidi milele na hata milele. Lakini hata hivyo usije ukasahau Mungu anavyozidi kujifunua, inakuwa ni muhimu tusije tukabaki nyuma. Yaani kuna mahali ambapo tunaweza tukalielewa suala hili kulingana vile ambavyo limefunuliwa, advancing light. Ila wengi wamebaki wasitake kuendelea kujifunza na zaidi kulingana vile ambavyo Mungu anatufundisha. Swala la kuzaliwa katika sura nyingine ni somo ambalo litazidi kuwa somo letu. Kwenye kitabu kile cha Selected Messages Book 1 page 244 paragraph 1. The Incarnation of Christ. This is to be our study. Yaani ili iwe ni somo letu, na somo hili kwamba halichoshi. Ndio maanake kwamba katika hili somo letu tunasema kwamba kichwa hapo ambacho kinatuambia kwamba somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni la manufaa kwa kila mwanadamu. Yaani rafiki yangu, ikiwa wewe unaona kwamba si la manufaa, hapo kwa kweli utakuwa umekosea kabisa. Utakuwa umechukulia mambo yasiyo ya manufaa ukayakumbatia na kuyapatia uzito na muda mwingi ukakosa kuyazingatia yaliyo na umuhimu zaidi. Hasa somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni somo la manufaa kwa kila mwanadamu, ukiwemo mmoja wao, nami nikiwemo hapa. Kwenye The Educational Messenger, March 19 mwaka 1909, aya yake ni ya 6. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba Biblia ni nyumba ya hazina ya maarifa, na wote wanaofanya kitabu hiki kuwa mafundisho yao, wakiweka nanga chini sana katika machimbo ya ukweli, watastaajabu. Ninaona mambo ya ajabu kutoka katika neno lako. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kunadhaminiwa kidogo na wanafunzi wengi waliosoma muda mrefu katika shule zetu. Somo hili linatakiwa na litakuwa linafahamika kwa wote ambao katika kweli wanapenda ukweli na wanatembea katika njia ya Bwana. Maarifa ya uzoefu wa hili ni muhimu kutakasa kila siku na hali kadhalika kukomboa. Yaani kutakasa manake sin free. Tutakasike, tutakaswe na neno la nani? La Mungu. Kumbuka Yohana Injili 17:17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Tunapojifunza kweli na kuijua na kuifahamu kwamba ndiyo hatua ya kufanya nini? Ya kufikiria utakaso. Neno la Mungu linatakasa, lina uwezo wa kutakasa. Wakati tunapotaka kitu cha kina kujifunza, hebu na tuweke fikra zetu katika jambo la ajabu sana ambalo lilipata kutokea duniani au mbinguni: kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. That I May Know Him, ukurasa wa 25. Yaani kwamba kuna jambo la ajabu sana. Hebu tafakari hapo. Jambo la nini? La ajabu sana lilipata kutokea duniani au ati nini? Lilipata kutokea duniani au mbinguni. Na ni lipi hilo? Kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Yaani kumbe hapa suala la kuzaliwa katika sura nyingine si kwamba linarejelea tu uwepo wa Kristo au mwana wa Mungu alipozaliwa kule Bethlehem, bali pia linatupatia vionjo fulani kwa kidogo tu kwamba kumbe swala hili tunaweza tukalifuata bado wapi? Mwanzo wake ni kule wapi? Kule kule mbinguni. Na ndiposa tunaendelea kujifunza hapa. Haya maneno nayapata kwenye kitabu cha That I May Know Him, ukurasa wa 25. Vile vile tunakuja kuona kwamba kwenye Special Testimonies on Education ukurasa wa 235, Special Testimonies on Education page 235, ni jinsi gani ilivyo muhimu kwa machimbo haya ya ukweli kuchimbuliwa na hazina za thamani za ukweli kugunduliwa. Yaani kama vile kuchimba dhahabu haipatikani virahisi, bali lazima tuchimbe na kuchimbua. This is to be our study. Hili ndilo liwe somo letu. Hebu kalitafakari, endelea tunapoendelea kusoma hizi nukuu. Hili ndilo liwe nini? Somo letu. Kila tunapotafakari na kujifunza na kuchimbua zaidi, tunagundua kitu, hazina za thamani. Aha. Kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, uungu wake, upatanisho wake, maisha yake ya ajabu mbinguni kama mtetezi wetu, ofisi ya Roho Mtakatifu, dhamira hizi zote nyeti zilizo muhimu za Ukristo zimefunuliwa tangu mwanzo hadi Ufunuo. Hadi wapi? Hadi Ufunuo. Hiyo ni kwenye Special Testimonies on Education page 235, ukurasa wa 235. Vile vile kwenye Gospel Workers ukurasa wa 251, Gospel Workers page 251. Vile vile kwenye SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7a ukurasa wa 444, 444, 7a, 7a. Kadri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya utume wake kuongelewa daima, kila uchunguzi mpya unaofanywa utafunua kitu fulani kipya cha kina kinachofurahisha kuliko kile ambacho kimefunuliwa. Yaani kile ambacho kimefunuliwa, tunapoendelea kujifunza somo hili na kuendelea kuweka bidii zetu hapa tukiongozwa na Roho wa Kristo, kuna mambo ambayo tutaendelea kuyagundua na zaidi na zaidi ambayo yanafunuliwa katika neno la Mungu. Sema kwamba kuliko kile ambacho kimefunuliwa, somo halichoshi. Yaani ikiwa somo hili linakuchosha rafiki yangu, kamuombe Mungu akupe nguvu ya kustahimili, maana hii ni hazina kubwa sana ya thamani muhimu. Somo hili halichoshi. Aha. Somo la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine litashughulisha fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo muda unaendelea. Sasa wewe ikiwa ni mwanafunzi mwenye bidii, somo hili la kuzaliwa katika sura nyingine litazidi kushughulisha nini? Litazidi kushughulisha fikra zetu, yaani kama wanafunzi wenye bidii wa nani? Wa Kristo. Tutazidi au tutataka kujua zaidi na kutafakari mambo makubwa ambayo yanafunuliwa katika neno la Mungu. Manuscript ya 67, manuscript 67, number 67 mwaka 1898. Lakini pia kwenye SDA Bible Commentary volume 7 page 904, SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7, ukurasa wake ni wa 904. Wakati tunapolikaribia somo la uungu wa Kristo, kwa hivyo yani tusiukurupukie uungu wa Kristo, tusije tukakimbia tukasema kwamba Kristo tumeshamaliza kabisa, yani uungu wa Kristo kitu chepesi, yaani kwamba hili tumeshalisoma tukalijua kabisa tukalifahamu, hamna tena. Hebu sikiliza hapo. Wakati tunapolikaribia somo la uungu wa Kristo, ukiwa umevalishwa kwa ubinadamu, tunaweza kwa ukamilifu, kwa utimilifu tukafuata maneno yaliyonenwa na Kristo kwa Musa kwenye kichaka kinachowaka moto. Ati uungu wa Kristo ukiwa umefanya nini? Umevalishwa kwa ubinadamu. Unajua kuna makosa yanayoshikiliwa leo hii kwamba naposema kwamba mwana wa Mungu alipokuwa hapa duniani, kuna wale walio na dhana hii ambayo ni ya uongo na ambayo sio sahihi na ambayo haipatikani katika maandiko matakatifu. Kuna wale walioshikilia kwamba mwana wa Mungu alipokuwa hapa duniani alikuwa katika hali gani? He was 100% God, 100% human, katika hali ile ile au katika nafsi ile ile. Najua kwamba hilo litakuwa gumu, lakini hayo ni makosa yaliyoshikiliwa kwa muda mrefu, na licha ya kwamba imeshikiliwa kwa muda mrefu haimaanishi kwamba itakuwa ukweli. Ukweli siku zote haupingiki, au ukweli siku zote haupotezi umuhimu wake na maana yake na uzito wake.
Na ndiyo manake ya kwamba umuhimu ili uweze kupambanua na kuelewa hata uungu kwa njia ambayo ni sahihi, uweze kuelewa uungu vema au ipasavyo, lazima rafiki yangu uweze kuelewa swala hili la kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Pasipo kuelewa kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, na ambayo hata mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba is unfathomable mystery, siri. Na ambayo itakuja kugundulika hasa katika umilele wote, ambapo tutaendelea kujifunza mambo haya. Lakini hili swala la kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, tukilielewa kabisa ama vile lilivyo hasa vile limefunuliwa in our capacity, hapo ndipo tunaweza tukasema ya kwamba kwa kweli swala la uungu angalau tumelielewa kulingana na vile ambavyo limefunuliwa katika Biblia na katika maandiko na katika roho ya unabii. Kwa hivyo inamaanisha kwamba leo hii wengi wanakumbatia makosa kwa sababu hasa hawajaweza kuelewa swala la kuzaliwa katika sura nyingine, na hili somo halichoshi na liko na mambo mengi ambayo yamefunikwa, ambayo tukiyagundua kwamba tunatafakari na kusema kwamba kumbe haya yote yamefanyika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mambo ya ajabu yanafunuliwa kwetu. Tunasoma hapa kwamba tunatakiwa kuingia katika somo hili. Hebu sikiliza hapa sasa. Hii ni tahadhari. Tunatakiwa kuingia katika somo hili tukiwa na unyenyekevu wa mtu anayejifunza, tukiwa na moyo uliopondeka. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni shamba lililokomaa matunda na litamlipa zaidi mchunguzaji anayechimba katika kina kwa ajili ya ukweli uliofichika. Hapa ndipo kuna shida kubwa. Kama kuna makosa makubwa, yani kama tungesema makosa ya jinai, ni kujidai kwamba mimi mambo haya nimeshayaelewa na nikamaliza. Business closed. Somo la swala la uungu, yani nimelimaliza, nimeshalimaliza. Hilo ni kosa kubwa. Umelimaliza. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba umemwelewa Mungu ukamumaliza kabisa. Kristo umemweleza ukamumaliza kabisa. Hakuna kujifunza tena. Na makosa mengine makubwa ni haya. Tuwe na unyenyekevu, tuwe na nia na moyo wa kutaka kujua, wa kujifunza. Tusiwe wajuaji. Chunguza, test. Biblia inasemaje? Roho ya unabii inasemaje? Kwa mfano, ukikuta kuna nukuu katika roho ya unabii zinazungumza kinyume na uelewa wako, kinyume na mawazo yao uliojijengea, unaanza kushuku, unasema kwamba hizi nukuu siwezi nikazikubali. Hiyo ni hatari ya kwanza. Kufanya nini? Kuukimbia ukweli na kuupinga ukweli ambao uko wazi. Kadri ambavyo maisha ya Kristo na tabia ya utume wake vinavyotafakariwa daima, miale ya nuru itang'aa zaidi kwa hali ya pekee katika kila jaribio kugundua ukweli. Kila kuchunguza upya kutafunua kitu fulani cha kufurahisha kwa kina zaidi kuliko ambacho kimepata kufunuliwa.
Somo halichoshi. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, kafara yake ya upatanisho na kazi ya maombezi, kutateka fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo muda unaendelea, na kwa kuangalia mbinguni akiwa na miaka isiyo na idadi atastaajabu. Ni kuu siri ya utauwa. Unakuja kugundua kwamba Mtume Paulo naye alikuja kuona haya katika kile kitabu cha Kolosai 1:26 hadi 27. Siri kuu ya utauwa ni nini? Ni Kristo. Kristo ndani yenu. Sasa wewe leo hii rafiki yangu, ni jinsi gani Kristo alivyo ndani yako? Ni jinsi gani Kristo alivyo ndani yangu leo hii? Pasipo kuelewa suala la kuzaliwa katika sura nyingine, hauwezi ukapambanua ni jinsi gani Kristo yu ndani yangu. Wagalatia 4:6 anasema kwamba Mungu amemtuma Roho wa mwanawe ndani yenu aliaye Aba. Aliye ndani yetu ni nani? Roho wa mwana wa Mungu, yani manake the soul of his life. And what is the soul of his life? Nafsi ya uzima wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu, mfariji mwingine aliyeahidi kwamba nitamtuma. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine. Na kuzaliwa katika sura nyingine ndipo ama ndicho kilichoweza kupambanua zaidi swala la nini? Uungu katika hali gani? Na hapo ndipo tunakuja kugundua kwamba kuna ubinadamu ambao haukuwepo na ambao umekuja kuwepo sasa as a result of incarnation. Mwili uliandaliwa kwa ajili ya mwana wa Mungu. Mwili uliandaliwa, manake akaja katika mwili mfanano wetu, isipokuwa yeye hakutenda dhambi. Na ndiyo manake kwamba akawa kielelezo kwetu. And that is why he qualified to pay for our redemption price. Alilipa deni la ukombozi wetu. Kwa sababu nini? Yaani alidhihirisha ama alithibitisha kwamba inawezekana mtu kuishi bila kutenda dhambi. Ni kuu siri ya utauwa. Kwenye Selected Messages volume ya kwanza ukurasa wa 244, ubinadamu wa mwana wa Mungu. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Tunatakiwa kuingia katika somo hili kwa unyenyekevu wa mtu anayejifunza, tukiwa na moyo uliopondeka. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni shamba lililojaa matunda ambalo litamlipa zaidi mchunguzaji anayechimba chini kwa ajili ya ukweli uliofichika. Kwa hivyo kuna ukweli uliofichika ambao rafiki yangu haupatikani kiholela tu hivi. Kama vile Waswahili wanasema ya kwamba ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ndiposa viweze kuelea lazima tufanye nini? Tuviunde. Tuwe tayari kuviunda. Yaani lazima tuwe tayari kufundishwa mambo haya. Tuwe wanafunzi wanyenyekevu na wanaopenda kutaka kujua. Ndio manake Yesu alisema kwamba atakapokuja atawafundisha, si ndio? Ndiyo kazi anayoifanya Roho wa Kristo, ndiye anatufundisha mambo haya ama kutupasha habari hizi. Ni kwenye Selected Messages book 1 page 244. Aya yake ni ya kwanza. Kwenye ukurasa wa 246 Selected Messages Volume ya kwanza 1SM page 246. Fundisho la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo katika mwili wa kibinadamu ni siri, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, kwa mujibu wa Kolosai 1:26. Ni siri kuu ya utauwa na ya ndani sana. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Yohana Injili 1:14. Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu, asili dhaifu zaidi kwa ile asili ya mbinguni. Kwa hiyo kuna asili hizi mbili, kuna asili ya mbinguni na kuna asili ya duniani. Asili ya mbinguni ni asili ya uungu, uungu wake kule mbinguni. Alivyokuwa sivyo alivyokuja. Amekuja katika mwili wetu, mazingira haya, ili awe kielelezo kwetu, na ndiposa yale maneno ya Ibrania 4:15, 16 yaweze kufanya nini? Yaweze kufanya kazi. Alijaribiwa sawasawa na sisi. Isingalikuwa kwamba alijaribiwa sawasawa na sisi, inamaanisha kwamba haingewezekana leo hii tushinda alivyoshinda, bali tungetegemea kwamba afanye kila kitu kwa niaba yetu. Hebu sikiliza hapo. Yaani swala la ukombozi na uokovu, kuna sehemu ambayo mimi lazima niifanye na kuna sehemu ambayo wewe rafiki yangu lazima uifanye. Ila sikiliza, leo hii kuna udanganyifu mwingi ya kwamba mimi sina sehemu yoyote ya kuifanya isipokuwa Kristo ndiye atafanya kila kitu kwa ajili yangu. Yaani ukimaanisha kwamba Kristo ndiye atakayeweza kufanya nini? Hebu sikiliza hapo. Kuna sehemu ambayo lazima mimi niifanye na Mungu ako na sehemu yake ya kuifanya. Mimi kama mwanadamu nimruhusu aingie ndani yangu, ndiyo, ili kwamba atakapoingia ndani yangu, aishi ndani yangu, abadilishe maisha yangu. Lakini hilo maamuzi, nani anafanya maamuzi? Mimi ndiyo nifanye maamuzi kwamba je, ninakubali hilo? Kwa hivyo kuna sehemu ya kufanya. Haya. Kristo alitua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu, asili dhaifu zaidi kwa ile asili ya mbinguni. Hakuna kinachoonyesha kujishusha kwa Mungu kwa ajabu kama jambo hili. 1SM page 246. Kujishusha kwa ajabu kwa nani? Kwa Mungu. Wafilipi 2:5 hadi 8. How was he? Namna ya Mungu. Lakini akashuka hadi akaonekana kama nani? Akawa mtumwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Injili 1:1 hadi 3 na pia 14, mwana wa Mungu katika upeo mpya, Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu za kushinda. Alikuja katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu, kuishi kama mtu kati ya watu. Alichukua dhima za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alipata katika upeo mpya wadhifa wa mwana wa Mungu. Malaika kajibu akamwambia Maria, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Wakati akiwa mwanadamu, mwana wa Mungu, mwanadamu alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Hivyo alisimama katika ulimwengu wetu, mwana wa Mungu, na bado akiwa ameunganishwa kwa njia ya kuzaliwa kwa jamii ya mwanadamu. Hiyo ni SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 5, ukurasa wake ni wa 1114, 5 BC, page 1114. The Son of God in a new sense. It was the Son of God who condescended to become as one of us. Ni mwana wa Mungu aliye kwa hiari, aliyekubali kufanya nini? Kufanyika mmoja wetu au mwanadamu. Na ndiposa tunakuja kuona ya kwamba malaika alimwambia Maria namna gani? Roho wa Mungu atakujilia juu yako. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Luka 1:35. Kwa kweli alipomjilia juu yake, matokeo tunakuja kumuona mwana wa Adamu, mwana wa Maria. Matokeo yake ni nini? Ni mbegu ya nani? Ya Holy Ghost na nani? Yai la Maria. Matokeo ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Kwa hivyo katika upeo wa zamani, kama tungesema upeo wa kale, alikuwa ni mwana wa Mungu, na anakuja kuzaliwa katika upeo mpya tena, mwana wa Mungu katika upeo mpya, kutokana na kwamba ni matokeo ya Holy Ghost na yai la Maria, huo muunganiko. Basi kwenye The Signs of the Times, Novemba 27 mwaka 1893, The Signs of the Times, November 27, 1893, paragraph 5, Wayahudi walikuwa hawajapata kamwe kusikia maneno kama hayo kutoka kwa kinywa cha mwanadamu, na mvuto wa kushurutisha uliandamana nayo, kwani ilionekana kwamba uungu uliangaza ghafla kupitia kwa ubinadamu. Kadri Yesu alivyosema, alisemaje? Mimi na Baba yangu tu umoja. Maneno ya Kristo yalikuwa yamejazwa na maana ya kina kadri alivyotoa madai kwamba yeye na Baba walikuwa wa kiini kimoja, wakiwa na sifa za kiasili ile ile. Mimi na Baba tu umoja. Hebu sikiliza hapo, yaani kiini kile kile. Kiini ni kipi? Roho moja ya milele, roho moja ya milele, one eternal spirit. Mshahara wa dhambi ni mauti, na ni mauti ya milele. Kulingana na agano la milele, mtoa sheria au muhusia alitakiwa kufa, na hayo tunayapata kwenye kile kitabu cha Ibrania 9 kuanzia 16 na 17. Muhusia alitakiwa kufa, na anakufaje? Anakufa milele. Hiyo ni kutokana kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na ni mauti ya aina gani? Mauti ya milele, Warumi 6:23. Sasa mauti yetu tulitakiwa kufa milele, ila Kristo alichukua mauti yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Desire of Ages page 25, ukurasa wa 25.
Alikufa mauti iliyokuwa yetu, mauti iliyokuwa yetu. Hebu sikiliza vizuri rafiki yangu hapo. Mauti iliyokuwa yetu siyo mauti ya siku tatu, bali ni mauti ya milele. Na Yesu ni namna gani alikufa mauti haya? Lazima tuweze kuunganisha vipande vipande hivi vyote ili kwamba tuweze kuwa na jumla ya mambo yote, tuwe na uelewa sahihi hasa. Hii siri, swala la incarnation linamaanisha nini? Linahusisha nini? Aha. Yeye ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuja kama mwanadamu, akatembea hapa, akaishi maisha hapa kama vile tunaishi leo hii, akawa mtii hata msalabani, akaangikwa msalabani, akafa, siku ya tatu akafufuka na akainuliwa, na kwamba atabakiza ubinadamu uliotukuzwa milele. Timotheo wa kwanza 2:5. Mwanadamu Yesu Kristo atabakiza ubinadamu milele. Uungu wake je? Kwamba tena kule msalabani uungu haukufa, haiwezekani uungu kufa. Basi ni namna gani aliyelifanya agano ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu alikufaje milele ili kwamba hilo agano liweze kuwa na nguvu? Yaani ameunganishwa, humanity and divinity combined, amalgamation of humanity and divinity. Siri kuu, somo la kuzaliwa katika sura nyingine. Na somo hili halichoshi. Nasema kwamba kutokana na kwamba uungu haufi, adhabu ya mauti ya milele ingekuwa katika sura ya mwana wa Mungu kufa kwa asili yake ya kwanza. Yaani kuna asili yake ya kwanza na asili yake hapa duniani alikuja na asili ipi? Asili yetu, binadamu wetu. Asili yake ya kwanza, nafsi tu safi ya uungu, yaani uungu safi. Yaani kama tungesema piwa dhahabu safi, uungu safi, ili kutoa nafsi nyingine ya ambayo ni nini? Ya ubinadamu. Alitoa ubinadamu, lakini kumbuke kwamba alikuwa na nini? Asili ya uungu ama asili ya kimungu kabla hajapata kukuja hapa. Kwa hivyo ametua asili yetu ya ubinadamu. Ndiyo maanake ya kwamba mwana wa Mungu leo hii Kristo, Christ Jesus, anamiliki asili mbili au nafsi mbili na zinazojitegemea. Zaidi utapata clue. Hebu soma kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 25, 23, 14 MR page 23. Ambaye anaeleza kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni uzima wa Kristo ambao ulivulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Yaani kumbe ubinadamu wa Kristo unajitegemea na uungu wake unajitegemea, na vyote viwili ni vya nani? Ni vya kwake. Sasa yeye amevua kwamba uungu wake akatupatia asili ya uungu, ametukirimia kama zawadi ya dhamani. Petero wangapi? Wa pili 1:4. Tumekirimiwa ahadi za thamani mno. Zipi hizo? Tupate kuwa washirika wa asili ya uungu. Hiyo ni zawadi ya thamani ambayo tumepatiwa tuweze kuipokea. Haya, mwana alikuwa Mungu kamili, asili ile ile kama Baba. Yaani hebu sikiliza hapo, Mwana alikuwa Mungu kamili, asili ile ile kama Baba, yani Roho Mtakatifu mmoja wa milele. Sasa unaposikiza Roho mmoja, Roho Mtakatifu mmoja wa milele, hicho ndicho kiini, kiini kile kile. Mimi na Baba tu umoja. Umoja katika hali gani? Kiini kile kile. Kiini nini? Roho moja ya milele. Na hiyo ndiyo kafara mwana wa Mungu alifanya kwenye kitabu kile cha Ibrania 9:14. Alijitoa nafsi yake kwa roho moja ya nini? Ya milele. Basi nitakualika tena tutakapoingia katika sehemu ya pili kwenye swala hili la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Ni swala na ni somo muhimu, sio tu kwako bali pia kwangu. Na uelewa sahihi wa somo hili au swala hili la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ndipo tutaweza kupambanua na kuelewa zaidi swala la nini? Uungu. Waadventista wa Sabato General Conference hawataweza ama hawajaweza kuelewa swala la uungu sahihi au ipasavyo. Kwa sababu gani? Hawaelewi mambo ya incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine. Ndiposa wako tayari kuconclude au kuhitimiza kwamba alipokuwa hapa duniani alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni mwanadamu 100% katika hali ile ile. Na hiyo moja kwa moja ni tatizo, kwa sababu inatuweka mbali naye. Tutahitaji kuwa hivyo ili tuweze kushinda dhambi. Yaani lazima uelewe inaposema hivyo kwamba alikuwa Mungu bado alikuwa ni mwanadamu, ni katika hali gani? Hizi asili je, ni namna gani zilikuwa ndani ya Kristo? Na kila moja ikijitegemea. Hiyo siri iko katika kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Hawataweza kupambanua pia wale wana matengenezo, wawe ni wale wana matengenezo wa nafsi moja, wana matengenezo wa nafsi mbili, pia hawajaweza kupambanua mambo haya kwa sababu hawajaweza kupambanua swala hili la kuzaliwa katika sura nyingine. Pia wamefunikwa wasiweze kuona mambo haya, na kwa kutoona mambo haya wataweza kukosa kuona sahihi au ipasavyo swala zima la uungu. Unapoona mtu anatetea kwamba nafsi ni mbili tu, hakuna nafsi ya tatu, hata kama iko wazi katika maandiko na roho ya unabii, ni kwa sababu hajapata kuelewa swala la incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine na matokeo yake. Na hii ndiyo password ya kujua uungu ipasavyo. Without the knowledge of incarnation, rafiki yangu, hautafikia kuelewa swala la uungu ipasavyo. Itaendelea kuwa tatizo na utaendelea kutetea kitu usichokifahamu, na shetani atazidi kushangilia na kufurahia na kuwa na makundi, kushikilia wengine kule, wengine upande mwingine. Yaani anafurahia kwa sababu wote kuna kitu cha muhimu wanakikosa, swala la kuzaliwa katika sura nyingine. Basi nikukaribisha Nikukaribisha katika sehemu ya pili tutakapokutana na kuendelea na somo hili. Mungu akubariki unapotafakari mambo hayo na unapotafuta ukweli. Tafuta ukweli, uwekwe huru. Hapo ndipo penye salama, na umwaibishe shetani. Tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako tukilitia jina lako, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa nafasi uliyotujalia tuweze kujifunza neno lako. Endelea kutubariki na kubariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Lengo na kusudi utusaidie sisi wote ili kwamba wale walio na nia ya kufikia ukweli ukawalishe neno lako, na wewe mwenyewe kupitia kwa Roho wako ndiye unayetufundisha mambo haya. Mapenzi yako yatimizwe hadi tena tutakapokutana katika sehemu ya pili. Ndilo ombi ambalo tumeomba tukiwa na imani kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya Esidia ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa Wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.